They called you a witch, but you are the son of God.
kumbe uko mtoto ya Bwana.
It might be they call you.
Inawezekana wamesema wewe ni mnafiki, kumbe uko mtoto wa Bwana.
They say you are a hypocrite, but you are the child of God. It might be they say you have bad plans, but you are the child of God.
Wamesema uko na nia mbaya, kumbe uko mtoto wa Bwana.
It might be they say you try, but you are the child of God.
Wamesema wewe utaharibu, kumbe uko mtoto wa Bwana.
It might be they say you are the end, but you are the child of God.
Wamesema wewe ni wa mwisho, kumbe uko mtoto wa Bwana. Sikiliza nikwambie, l'apparence trompe.
Listen, let me tell you. The appearance lies.
Sura ya nje sio undani.
The face from your appearance is not the one inside.
Sura ya nje sio undani.
Your face from outside is not the one inside you.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Biblia inaniambia
The Bible says,
alainiwe.
let the person be cursed.
Sikia sasa, I like this, I like this. Asante Mungu. Biblia inasema alainiwe anayemtegemea mwanadamu, bali abarikiwe.
The Bible says, let the person be cursed. The one who trusts in another human. But let the one be blessed.
Yes, bali abarikiwe, bali abarikiwe yule amtegemeaye Bwana wa majeshi.
Let the one be blessed. Let the one be blessed. The one who trusts in God. The one who trusts in God.
Abarikiwe anayemtegemea Bwana, abarikiwe anayemtegemea Mungu wetu.
Let the person be blessed. The one who trusts in God. Let the one be blessed. The one who trusts in God.
Asema hiyo mti
And it says that that tree, when that tree is, because it's close,
inapopandwa kando ya bahari, karibu ya maji, hiyo mti inapata chakula kila mara.
that tree is getting food all the time.
Na nilipenda kukwambia leo, nimekuja kuongea na wewe, wewe uliyevunjika moyo.
And I would like to tell you, today I'm coming to talk to you. For you have given up.
Nimekuja kuongea na wewe, wewe uliyevunjika moyo.
I'm here to talk to you. For you, the one who has given up.
Nimekuja kuongea na wewe, wewe uliyemtegemea Bwana.
I'm here to talk to you. The one who trusts in God.
Nimekuja kuongea na wewe, wewe uliyekuwa unaomba kila siku.
I'm here to tell you. The one who always prays.
Nimekuja kuongea na wewe, wewe unayefunga kwa chakula.
I'm here to tell you. You always fast.
Nimekuja kuongea na wewe, wewe unayependa kusoma neno la Bwana kila mara.
I'm here to tell you. The one who loves to read the word of God.
Nimekuja kuongea na wewe, wewe unajitenga na dhambi.
I'm here to tell you. The one who get yourself out of sin.
Nimekuja kuongea na wewe, wewe unayeacha mambo mabaya, kwa maana kuna matumaini juu ya maisha yako.
I'm here to tell you. You, the one who leave everything bad. Because you have hope in your life.
Kuna matumaini juu ya maisha yako.
You have hope in your life.
Kuna matumaini juu ya maisha yako.
You have hope in your life.
Usivunjike moyo, usivunjike moyo.
Do not give up. Do not give up.
Bwana amejua shida yako.
God knows your problem.
Usivunjike moyo.
Do not give up.
Bwana amejua tatizo lako.
God knows your problem.
Usivunjike moyo.
Do not give up.
Wakati miti ingine yamekauka,
Amen.
Once another trees are getting dry,
sababu iko mbali na hiyo maji,
just because they're far away from water.
bali muti uliopandwa kando ya bahari
But the tree that is planted close to the river can never get dry.
haiwezi kukauka kamwe, haiwezi kukauka kamwe.
Can never get dry.
Ndugu yangu mpendwa, ndugu yangu mpendwa, sijui mara ngapi unalia.
My beloved, my beloved, I don't know how many times you cry.
Inawezekana ulipitisha muda kwa maombi na unaona Bwana hayajibu.
It might be you just lose your time to pray and you see that God is not responding.
Inawezekana ulifunga chakula ukasema Mungu nahitaji kitu fulani,
It might be you have been fasting saying, God, I need this, and God has never responded to your prayer.
na haujaona jibu kutoka kwa Bwana. Inawezekana ulipitisha siku mzima ukimtafuta Bwana hata katika Biblia
It might be you spend your whole day, you're just reading the Word of God, and you see that God is just keeping quiet.
na unaona Bwana akikaa kimya. Ulijaribu kwenda hata kuingia kukwaya uimbie Bwana, lakini Bwana wako yuko kimya tu.
You even try to get in the choir to sing for God, but your God just keeps quiet.
Inawezekana ndugu mpendwa, uliona marafiki zako weko wanaishi katika dhambi, unaona kama vile wamebarikiwa, na wewe maisha yako iko vile vile.
It might be, my beloved, that you see your friends. Your friends are living in sin, and you see them like they're blessed, but your life is just the same.
Nilipenda kukwambia kama Bwana amenyamaza, kama Bwana yuko kimya, sio sababu Bwana amekukataa.
I would like to tell you, if God is being quiet, if God is being quiet, it's not because God
Kama Bwana yuko kimya, sio sababu Bwana amekutupilia.
if God is being quiet, it's not because God has left you.
Kama Bwana yuko kimya, sio kusema Bwana amesahau maisha yako.
If God is being quiet, it doesn't mean that God
Kama Bwana yuko kimya
Hey!
forgot your life.
leo, sio kusema Bwana
If God is being quiet,
Shakata
hakujali tena.
it doesn't mean that God doesn't care about you.
Nitapenda kukwambia kitu moja mpendwa, usivunjike moyo.
I would like to tell you do not give up.
Bwana amejua shida yako.
God knows your problem.
Bwana amejua shida yako. Bwana amejua shida yako.
Hallelujah!
God knows your problem.
Bwana amejua tatizo lako.
God knows your Why are you crying all day?
Kwa nini umelia usiku na mchana? Kwa nini umelia siku na mchana?
Why are you crying all day?
Nikwambie kitu moja, ni kweli umeteseka, ni kweli umevunjika moyo, ni kweli umeshachoka.
Let me tell you something. It's true that you have been hurt. It's true that you have been given up. It's true that you are tired.
Rafiki zako wanaendelea kukusema vibaya, wale ulizania watakusaidia, wameshindwa kukusaidia.
Your friends are just talking bad about you. And you thought maybe they will help you, but they couldn't help you.
Wale ambayo ulitumainia wameshindwa kukusaidia.
The people that you trust, they couldn't help you.
Lakini leo mtegemee Bwana wako,
But today, just trust God.
Amen.
mtegemee Bwana wako, mtegemee Bwana wako, mtegemee Bwana wako, mtegemee Bwana wako, mtegemee Bwana wako.
Trust God. Trust your God. Trust your God. Believe in your God. Believe in your God.
Nasema mtegemee Bwana wako.
I say, believe in your God.
Alléluia, alléluia. Merci Seigneur, merci Seigneur, merci. Merci Seigneur, merci Seigneur.
Haleluya. Asante Bwana,
Amen. Amen.
Thank you, Lord.
asante Bwana, asante Bwana.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Ndugu yangu, ulilia muda mrefu, ulilia muda mrefu.
My beloved, you have been crying for long. You have been crying for long time.
Nitakwambia kuna wakati wa kila kitu, kuna wakati wa kila kitu.
I will tell you, there is a time for everything. There is a time for everything.
Hii inawezekana wewe pamoja na watoto yako mnahitaji moja, na hamjui ni nani atawasaidia, bali usikate matumaini.
It might be you with your children. You need something. And you don't know who's going to help you. But do not give up.
Kuna yule aliyekufa, kuna yule aliyefufuka, kuna yule anayeishi milele.
There is the one who died. There is the person who died. There is the person who's still living, who can change your life.
Ana uwezo wa kubadilisha maisha yako, ana uwezo wa kubadilisha maisha yako.
The one can change your life.
Leo simama imara, simama imara, simama imara, tafute uso wa Bwana, tafuta uso wa Bwana, usirudi nyuma, usirudi Misri.
Today, stand up. Do not give up and look for Jesus. Do not give up and look for Jesus. Do not go back. Do not go back.
Amen.
Asante.
Oh Jésus. Alléluia.
Nitakuomba usimame mahali ulipo.
I would like you to stand up wherever you are.
Yamakosoto Shikarabasanta. Hey.
Bwana anasema acha kumtegemea mwanadamu.
God says, do not trust the human.
Bwana anasema acha kumtegemea mwanadamu.
God says, do not trust the human.
Tangia sasa acha kumtegemea mwanadamu.
From now, do not trust the human.
Acha kutegemea mali yako.
Do not trust your money.
Acha kumtegemea mke wako.
Do not trust your wife.
Acha kumtegemea mume wako.
Do not depend on your husband.
Acha kutegemea watoto yako.
Do not depend on your children.
Acha kutegemea kazi yako.
Do not depend on your work.
Acha kutegemea akili yako.
Do not depend on your mind.
Bwana amesema ndiyo maana uko nashindwa, ndiyo maana uko nashindwa.
God says, it's just why you always fail. It's why you always fail.
Unaomba na haupati, sababu unategemea wanadamu.
You pray and you cannot get what you're praying for because you're trusting human.
Unaomba na haupati, sababu unategemea wanadamu.
You pray and you cannot get it because you trust the human.
Daudi amesema nalikuwa kijana na leo nimekuwa mzee,
David said, and he was a youth, and now I am old.
sijawahi ona yule aliyemtegemea Bwana akaachiliwa na Bwana.
I never see the one who trusted God and be laid.
Yule aliyemtegemea Bwana sikuona hata siku moja watoto yake wakiomba.
The one who trusted God, I never see his children.
Na leo Bwana anakuita leo, Bwana anakuita leo, mtegemee dada yangu, mtegemee Bwana, mtegemee Bwana dada.
Today, God is calling God is calling to trust Him. Trust Him. Trust God.
Wetu tuko mbele zako, e Mungu Kutegemea ndugu zangu, nimeacha kutegemea kazi zangu, ndio maana niko nashindwa, sababu nimetegemea rafiki, sababu nimetegemea jirani, sababu nimetegemea ndugu.
I stopped trusting my friends. I stopped trusting And that's why I always fail. Because I trust my friend. Because I trust my neighbor. Because I trust my member of my family.
Na wewe ulikuwa na mipango mabaya, mwambie Bwana unisamehe, Baba unisamehe kwa mawazo mabaya ninayo, unifanye niwe wako na unifanye niwe wazi.
And now you the one who has bad plans. Tell God to forgive me. God, forgive me for my bad things. Make me be open.
Hallelujah. Oh, hallelujah. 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 Imba hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Baba, hallelujah. We bless you, hallelujah. Oh, hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Hallelujah. Endelea kuomba mahali ulipo.
Just keep praying. Keep praying wherever you are.
Ramakosoko shikarabasente.
We bless you, Lord. We bless you, Lord.
Ibroko soko shikarabasanta.
We bless you, Lord.
Yamama mama shikarabasente.
We bless you, Lord. Baba tutembelee.
Ibroko soko shekerebosanta.
Baba tutembelee.
Yamama mama mama shikerebosanta.
Lord, visit us today.
Ya baba baba shekerebosanta.
Thank you, Father. Thank you, Father.
Ya mama mama shikarabasete.
Asante, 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 asante.
Ya baba baba shikarabasete.
Bwana yupo hapa.
Ya makosoko shikarabasete.
Bwana yupo hapa.
Ya masonto ya masonto ya makos.
Anapenda sikie sauti yako. Haukuja kutembea.
You didn't come here to walk.
Haukuja kutembea.
You didn't come here to walk.
Haukuja kuangalia wengine.
You didn't come here to see others.
Haukuja kupitisha muda.
You didn't come here to You came here to talk with God.
Ulikuja kuongea na Yesu. Ulikuja kuongea na Yesu.
You come here to talk with Jesus.
Mwambie Baba hitaji lako sasa.
Tell him your
Mwambie Baba hitaji lako.
Tell him your request.
Malaika wa Bwana amepita na jibu la kila mmoja.
The angel of God has passed with one answer.
Yes. Yes. Jiombee sasa. Jiombee sasa.
Pray for yourself.
Nakuachia muda, jiombee.
And I leave this time for you to pray for yourself.
Jiombee.
Pray for yourself.
Ombea watoto yako.
Pray for your children.
Ombea kanisa lako.
Pray for your church.
Ombea mchungaji wako.
Pray for your pastor.
Ombea wazazi yako.
Pray for your parents.
Ombea watoto yako.
Pray for your children.
Pray, pray, pray. Nimekuachia muda, ongea na Baba.
Shekeyebo santa ya braka sheke
Pray for